Kwenye kivumbi 2017 kutoka kaunti ya Nakuru, kutoka jiji la Nakuru. Kumbuka tutakuletea mdahalo wa magavana wa ugavana katika kaunti hii, na mbali na hapo kura tayari hapa zinaendelea kuhesabiwa, ufisadi ikiwa inaendelea kuzoa zoa. Wagombezi hapo walikuwa watano, pia mgombeaji mmoja ni ufisadi. Aha, 56, 61, 62, 63. Bila shaka mtazamaji, sikia makofi ya ufisadi. Sijui naam, nitakuwa nazitoa kura hizi labda kwa sekunde kidogo tu. Haya makofi ni kwamba mwapenda ufisadi ama mwaupinga?
Tunapinga ufisadi kabisa, tunapinga ufisadi na hasa katika hili jimbo letu la Nakuru. Ufisadi ni kitu ambayo imeua hii kaunti yetu, na tunasema hii ufisadi imeisha. Tumeona ufisadi nyingi sana katika serikali, na hiyo si kumaanisha uongozi ni ubaya, ni watu ambao wanajingisha kwa hizi viti vya viongozi, alafu wanaleta hii ufisadi katika hadi mayouths kama sisi hatupati makazi. Na tuko na jina langu ni Zuena kutoka Nakuru County.
Jina lako? Nasikia shida ni nyinyi wenyewe wananchi, wala si viongozi. Labda tuzungumze na huyu binti. Jina lako yaitwa nani?
Naitwa Lilian Omondi.
Wewe umepigia kura nini hapa?
Mimi nimepigia kura kwa sababu ufisadi iko namba ya mwisho. Hii inamaanisha watu wa Nakuru wamekataa mambo na ufisadi na wanataka mambo iendeshwe inavyostahili.
Nyinyi ndio mwachagua viongozi wasiostahili. Nimechukua maoni hapa, kwa nini?
Ni kwa sababu ya watu na ukabila na pia mambo na hongo na pia mambo na kutowekwa katika mradi tofauti tofauti ili kupata experience. Kwa hivyo tunaomba wananchi waache mambo na ukabila na pia wa vote kama venye mtu ambaye anastahili.
Nitakukata kidogo, asante sana kwa maoni yako. Bila shaka hao ni wananchi wa Nakuru. Maji kura 16, afya kura 12, kilimo ukipenda zaraa kura 9, miundo misingi yani infrastructure kura 9, na huyu bwana ufisadi amejizolea kura 71. Maoni ya Wakenya, maoni ya wana Nakuru. Kwako Zubeida.
Naam, na mtandaoni pia tunazidi kupokea kauli zako mtazamaji, ambapo tumepata kuwa asilimia 33 mtandaoni mnasema maji ndio mnataka yashughulikiwe, asilimia 16 mnasema ni afya, asilimia 22 mnasema miundo msingi, asilimia 29 mnasema kwamba ufisadi ndio unastahili kukabiliwa katika kaunti ya Nakuru. Ufisadi ndio unaongoza upande wa Lofty, japo hapa katika mtandao kile ambacho kinaongoza ni maji. Je, kwa kauli zako za mwisho Jacqueline, tunapofunga, je, unaona nini kile ambacho mnakisema katika mtandao ndicho kitawaelekeza katika kura ambazo mtapiga?
Asante sana. Wakati huu upande wa maji pia ni muhimu sana, na upande wa watu ambao wanakaa upande wa chini, Flamingo kuendelea Lakeview, upande huo kuna shida kubwa sana kwa ajili maji. Pia inatatiza wamama ambao wanabaki nyumbani, inatatiza hata afya, kwa sababu kama kuna shida ya maji ndio unaona kuna shida ya kipindupindu. Kama maji inapatikana clean piped water, hatuwezi kuwa na shida ya kipindupindu.
Kwa hivyo wewe ukipiga kura utakuwa unapigia kura nini? Utakuwa unamchagua kiongozi kwa misingi gani?
Kiongozi binafsi, siangalii kabila, siangalii chama.
Naam, tuje kwako Simon, utakapokuwa unashiriki uchaguzi tarehe 8, nini ambacho kitakuwa kikikusukuma katika kupiga kura? Kwa sababu tumeona wengi wanataka kiongozi ambaye atakabili ufisadi. We utakapomchagua kiongozi utakuwa unachagua kiongozi kwa misingi gani?
Asante sana. Mimi wakati ambapo nitakapo napiga kura tarehe 8 mwezi wa 8, nitaangalia kwanza manifesto ya yule kiongozi ambaye napigia kura, na pia ninaangalia hili swala la ufisadi. Imenigusa sana, hasa kama mimi mwanaharakati katika hivi vikundi vya kijamii, kwa sababu tumeona kwamba kwa kipindi cha miaka mitano ambayo imepita tumepokea zaidi ya bilioni 44. Na hakika tukilinganisha na ile maendeleo ambayo inastahili kuwa mahali pale, iwe ni mambo ya afya, iwe ni mambo ya miundo misingi, iwe ni mambo ambayo ni ya maendeleo, tunaona kwamba hakika ufisadi, ikiwa kwamba ufisadi ungeweza kuchukuliwa hatua sana. Kwa sababu nasema hivi ni kwa sababu kama sio ufisadi ulio katika kaunti ya Nakuru, hatungeona vile ambavyo viwanda vikitoka katika kaunti hii, hatungeona wachuuzi wanakosa kujengewa soko, hatungeona shida ya maji ambapo unaona kwamba maji haijatibiwa na ugonjwa na pia mambo kama vile ya afya. Kwa hivyo ufisadi kwa mimi, nami ndio posa nasema kwamba yule kiongozi mimi nimeona ambaye ameweza kuwajibika katika kipindi ambapo alipokuwa uongozini ni kama kiongozi vile nilikuwa nimesema wakati wa mwingine.
Naam. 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 Naam, shukrani sana. Tupate kauli zako za mwisho. Je, utakapokuwa unapiga kura utakuwa unapigia nini kura?
Ningependa kusema kwa wananchi wa Nakuru County ya kwamba ni vyema tuweze kupiga kura kwa yule ambaye anaelewa mambo ya binadamu ambaye ni wa chini, kama ufisadi ambaye watu wanasema. Ni vizuri mtu akiwa na certificates halali kutoka university ama kutoka pale shuleni ziangaliwe vyema na gavana ambaye atakuwa aweze kusema kwamba huyu ndio mtu ambaye anafaa kufanya kazi fulani, sio kuchukua tu mtu kiolela kwa sababu ametoa hongo. Na napenda kusema gavana ambaye atachaguliwa aweze kuangalia sekta ya afya zaidi, kwa sababu ina deal na binadamu, sio mtu yoyote pale ambaye hajatrain anakuja anaajiriwa na anafanya kazi ambaye ni mbaya. Asante sana.
Shukran sana wageni wetu kwa kuwa nasi kwenye mtandao. Gabriel Masasabi anasema maji taabu kubwa hapa Naivasha na pia miundo msingi kama vile drainage system. Michael Ole Rotiken, shukran sana kwa kujiunga nasi kwenye mjadala huu wa leo ukiwa hapa katika kaunti ya Nakuru. Nipate kauli nyingine kabla sijafunga. John Rotich anasema wanyama wa Lake Nakuru Park wameangamiza sana watu wa Ronda na hakuna ridhaa. Wewe unatueleza kwamba ni mkaji wa Kigono. David Kirubi anasema atawezaje, Mailu unamuuliza waziri atawezaje kupigana na magonjwa ya kuambukizana bila wauguzi. John Ndonga anasema mgomo wa wauguzi ndio unataka ushughulikiwe. Dan Juma anasema unatazama ukiwa White House Nakuru na voti yako inaenda kwa maji. Nasema shukran sana kwa wale ambao wote wameshiriki katika kufanikisha matangazo haya. Nasema shukran za dhati kwa nyinyi wageni na kwa wale ambao wanashiriki kura. Kwa niaba yangu na mwenzangu Lofty Matambo na kikosi kizima, nasema shukrani za dhati. Sasa ndio mkoko umeanza kualika maua, kinyang'anyiro kimeshika kasi. Muda usiokuwa mrefu tunaingia katika ukumbi wa chuo kikuu cha Egerton ambapo Noah Otieno yuko na wale wawaniaji wa kura. Iwapo uko hapa mitaani, kimbia nyumbani, ndio sasa tuangazie kinyang'anyiro, ndio uweze kuweka kwenye mizani kiongozi ambaye utakayemchagua. Jina langu ni Zubeida Koome, kutoka kwangu sina la ziada, nasema shukran sana, endelea kutazama KTN News. Kwa heri kwa sasa.